Yesu Kristo anaokoa na kusamehe dhambi.
Kuna vitu katika maisha yako unatamani kuacha lakini umeshindwa. Inawezekana ni pombe umetamani kuacha lakini umeshindwa. Inawezekana ni dhambi ya uzinzi ama uasherati umetamani kuacha lakini umeshindwa. Nataka nikuambie kwamba peke yako hauwezi, bila Yesu hauwezi. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5, Yesu anasema kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ukweli ni kwamba bila kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yako, hauwezi peke yako. Hauwezi kujiokoa, hauwezi kujikomboa kutokana na utumwa wa shetani ambao amekutumikisha, kutokana na utumwa wa dhambi ambazo shetani amekutumikisha. Hauwezi kujikomboa, hauwezi kujiokoa. Unahitaji mkombozi ambaye ni Yesu Kristo, akukomboe na akuokoe na akutoe katika utumwa wa dhambi ambazo zinakutumikisha. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikiliza nikwambie, haijalishi ni mzigo upi ulio nao katika maisha yako, lakini Yesu Kristo yupo kwa sababu yako. Yesu yupo kwa ajili ya maisha yako, yupo kwa sababu ya maisha yako, yupo ili akubadilishe. Amebadilisha wengi, amebadilisha waizi, majambazi, amebadilisha makahaba, amebadilisha walevi, amebadilisha mpaka leo, mpaka leo Yesu anabadilisha na ana uwezo wa kukubadilisha pia. Yesu ako na uwezo wa kukubadilisha. Mwamini yeye, acha achukue nafasi katika maisha yako. Acha Yesu achukue nafasi katika moyo wako. Kubali Yesu achukue nafasi ndani ya moyo wako. Hautajuta, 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 bali utapata raha ndani ya nafsi yako. Kubali Yesu achukue nafasi katika maisha yako. Mkubali Yesu, mkubali Yesu. Anakupenda. Alikuja kwa sababu ya wenye dhambi, alikuja kuokoa, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu Kristo anakupenda na anakupenda na upendo wa milele. Usikubali ukafa kwa dhambi, usikubali ukafia kwa dhambi, utaenda jehanamu. Usikubali ukafia kwa hizo dhambi, utaenda jehanamu. Kubali Yesu akuokoe katika jina la Yesu.